Yes, bwana vipi? Nadhani upo poa kabisa. Pengine labda unajiuliza michezoni leo kuna nini? Kile ambacho kina trendi huko mitandaoni tumekileta hapa kwa mtaalamu Kabwe atujuze nini ambacho kinaendelea. Mmemwona Abraham Morris anafanya mazoezi na klabu ya Simba. Huyu mchezaji anacheza namba 10 na tumeona mara kadhaa Fadlu Davids anasema kwamba anahitaji kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji hasa eneo la namba 10. Wengi Jean Charles Ahoua mnamuita mchezaji wa science, lakini je, Abraham naye ni mchezaji wa science ama nini ambacho atakiongeza? Lakini Simba amesema tarehe 16 wanaenda kufanya mabalaa makubwa. Tumeona ameposti basi, tumeona ameposti viwanja, lakini tumeona Morris Abraham naye yupo mazoezini. Nini ambacho kinaenda kuendelea? Kubwa zaidi, subscribe alafu salia nasi ili uyajue yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, twende kumsikia Kabwe. Brother, vipi?
Bashwari, vipi Yusuf?
Safi, kwa vizuri?
Ah, fresh kama kawaida. Tupo kaka.
Simba nasumbua.
Simba anasumbua mjini. Ah, Simba anasumbua mjini, mara nusu fainali ya CAF Confederation Cup, mara nusu fainali ya kombe la TFF, mara kaposti uwanja, mara kaposti Liza.
Yes.
Ah, Simba anasumbua sana Simba. Mara Morris Abraham watu hawajui nini ambacho kinachoendelea. Yaani ni vurugu tupu shehe wangu. Simba mjini anasumbua. Huo ndio uhalisia.
Tuanze na la Morris Abraham. Kwanza ni mchezaji wa aina gani? Pengine watu tu wamemuona kwenye mechi kadhaa za timu ya taifa Tanzania.
Ni kweli. Moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao tumewaproduce katika miaka hivi karibuni kwa taifa letu la Tanzania. Ukizungumzia namba 10 ambao kwa kiasi fulani wamekamilika, ana uwezo wa kukupa top performance, kucheza kwenye pocket, kwenye eneo la uwanja, kwa maana kwamba uwanja umegawanyika kwenye maeneo matatu. Sasa eneo hatari zaidi ni kwenye eneo la box la mpinzani wakati huo unamshambulia.
Yes.
Sasa kwenye eneo la box la mpinzani, kwenye zile half space, kuna sehemu ambapo namba 10 anatakiwa aoperate kwa maana ya zile pockets. Sasa hizi ndo zinaitwa pockets.
Yes.
Kwenye zile half space kuna maeneo madogo madogo yale ambayo kiuhalisia timu nyingi pinzani huwa wanapenda kukaa kuweza kuzuia, wanafanya low block. Pale unahitaji creative midfielder ambaye ana uwezo wa kupiga pasi mpenyezo, ana uwezo wa kuwapunguza watu wawili watatu kuweza kutengeneza nafasi za magoli ili timu iweze kupata magoli.
Yes.
Pale panaitwa pockets. Lile ni eneo ambalo Morris Abraham ana uwezo wa kulitumikia ipasavyo. Hajafanya hivyo akiwa sehemu nyingine yoyote, kwa sababu Morris hapa Tanzania kiukweli hajacheza klabu yoyote kusema kwamba imeweza kumpa jina kubwa, hapana.
Yes.
Kama watu wanafahamu, alicheza fainali za mataifa ya Afrika kama unakumbuka under 17 ambazo zilifanyika hapa kwetu.
Yes. Sahihi.
Baadaye akapata nafasi akaenda Red Star Belgrade ya Serbia.
Yes.
Kwa bahati mbaya hakufanya vizuri, hakufanikiwa. Umeona? Naona hapa katikati amejaribu kuzunguka zunguka, kuna baadhi ya nchi za Ulaya Mashariki bado hakufanikiwa. Hapa katikati alikuwa amekaa muda mrefu bila kuwa na timu. Naona ndo akawa ameomba kuja kufanya mazoezi na Simba, lakini katika kuomba, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi,
Yes.
Mafia wa Simba
Huyu atakuwa magori.
umeona, alikutana naye bwana mdogo, akazungumza naye.
Yes.
Baada ya kuzungumza naye bwana mdogo akasema, bwana, mimi kwa sasa hivi sina timu, lakini naomba nifanye mazoezi. Lakini jamaa akasema, bwana, sisi tunakuhitaji, kama utatuvutia na mwalimu wetu ataona kwamba wewe una uwezo wa kuoperate kwenye eneo letu sisi, basi tunakuomba utumikie timu yetu.
Yes.
Na ni kwa sababu Simba bado wanahangaika kutafuta namba 10 ambaye anaweza kumchallenge Jean Charles Ahoua, wakaona hii ni fursa.
Yeah.
Kwanza bwana mdogo ni mzawa, umri bado mdogo, lakini pili ni kama vile Simba mpata bahati ya mtende.
Yes.
Baada ya kumpata Abdulrazak Hamza, unajua Abdulrazak Hamza watu wengi walikuwa wamfahamu.
Ndio.
Alipita na Mungu na Mungu akatoka hapo, huyo akaenda Afrika Kusini Mamelodi Sundowns na SuperSport United.
SuperSport United.
SuperSport United akacheza japo kucheza kwa muda mrefu. Hapo katikati baada ya kuwa free Simba wakaenda wakamnyaka. Watu walikuwa hawajui. Lakini unaona sasa hivi performance anayokupa.
Yeah.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Morris Abraham. Kwa sababu ana uwezo wa kuoperate kwenye hizo pockets, kucheza kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji. Ina maana Simba wanaona kama hii ni bahati ya mtende huyu bwana mdogo, kwa sababu hatuwezi kutumia gharama kubwa kumsajili, lakini pia ana kipaji kikubwa, bora tumchukue. Kwa hiyo Magoli akafanya hiyo shughuli. Umeona leo hii ndio maana unaona Morris Abraham anafanya training na Simba. Lakini ukiacha hivyo pia faida nyingine ya Morris Abraham, ana uwezo wa kucheza kama deep line playmaker.
Yes.
Hii ni eneo ambalo Simba watu wengi Nafikiri hawajamuona mchezaji akicheza eneo hili. Kwa sababu ukiangalia Simba wana mtu kama Fabrice Ngoma, wana Okejepha kwenye eneo la midfielder na Yusuf Kagoma.
Yes. Yeah.
Hao ukiwaangalia bado hawawezi kukupa hizo instincts za deep lying playmaker. Yaani mchezaji ambaye ana uwezo kuja kuchukua mipira chini, aka progress mashambulizi kwenda mbele, anachukua, anapunguza, anaomba, anaweza akacheza kwenye maboksi yote mawili.
Yeah. Yes.
Huyo mchezaji Simba hawana. Yaani awe na hizo skills za kufanya hivyo vitu kwa wakati mmoja hakuna. Ukimwangalia Ngoma ni mzuri kweli kuoperate kwenye maboksi mawili, lakini sifa yake kubwa ni pasa. Ana uwezo kupiga pasi za masafa marefu, ana uwezo kucheza pasi fupi. Yusuf Kagoma sifa yake kubwa ni kukava kwenye eneo kubwa la uwanja kwa maana ya ukabaji. Ana uwezo kucheza kwenye mapana ya uwanja horizontal pamoja na vertical.
Yes.
Haya maeneo yote Yusuf Kagoma ana uwezo wa kuoperate. Okejepha pia na yeye ni kiungo mkabaji kama ilivyokuwa kwa Yusuf Kagoma. Kwa hiyo Simba bado hawana Debora Fernandes, na yeye ni box to box, lakini bado hana hivyo vitu ambavyo anaweza akakopa Morris Abraham. Kupunguza watu wawili watatu, akajaribu kucheza 1-2 combination play, hizo Morris Abraham anazo, bado kijana mdogo, ndo alikuwa captain kwenye ile timu ya under 17. Kwangu mimi nafikiri Simba Sports Club hapo watakuwa wamepata mtu ambaye kiuhalisia kama atakuja kufanikiwa bwana mdogo, akaja aka cope vizuri ile pressure ya Simba.
Mm.
Kuna namna ambavyo Jean Charles Ahoua inabidi ajipange. Dogo ana uwezo mzuri sana.
Mm.
Hapa katikati alikuwa anataka kwenda kufanya trial, nimepata mimi tetesi ya kwamba huko huko alikuwa anataka kwenda kufanya Moldova, nimesikia hizo tetesi, lakini alikuwa anataka kwenda kufanya trial Slovakia.
Yes.
Lakini ninavyowajua mimi Simba, ninavyomjua Magoli, Azim Dewji,
Walifanya kwa Chasambi.
yule dogo hawezi kwenda popote. Yaani ndo kaishafika pale.
Eh. Yes.
Morris Abraham kaishafika pale.
Mm.
Wanajua kumuingia mchezaji pamoja na try again.
Yes.
Wanajua kuwashawishi wachezaji. Na kwa sababu Simba unajua kitu pekee ambacho kinawanufaisha kwa upande wao ni kwamba wanaweza kumchukua mchezaji kinda na akacheza akaperform, kama ikija timu wanamwachia.
Yes.
Hicho ndio kitu pekee ambacho vijana wengi wanaona bora niende kacheze Simba. Simba ni rahisi kufanya nini? Kuniachia.
Niachia.
Umeona? Hata Elie Mpanzu kuna tetesi ya kwamba kuna ofa zimekuja.
Yes.
Umeona?
Mm.
Ikiwemo Mamelodi Sundowns. Wameona uwezo wa Elie Mpanzu, wameanza kutikisa kiberiti. Kuna tetesi ya kwamba wanakaribia kuleta ofa.
Yes.
Simuela vizuri.
Yes.
Lakini ukiacha hivyo pia kwa uwezo alioonyesha Elie Mpanzu kuna uwezekano mkubwa asiendelee kubaki Simba kwa miezi 6. Na Simba hawana khiana kaka.
Yeah.
Wanakuachia. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye upande huu wa Morris Abraham nafikiri kuna asilimia kubwa sana ya kubaki Simba Sports Club. Na nafikiri huyu ndio kiungo mzao ambaye pia Simba Sports Club wanaweza wakamchukua kwenye dirisha kubwa, kwa sababu Feisal Salum Feitoto Abdallah upinzani umekuwa ni mkubwa sana.
Yes.
Sio tu kwa Young Africans, Kaizer Chiefs.
Yes.
Kaizer Chiefs walimwekea takribani milioni 80 kwa mwezi
Mshahara.
mshahara. Kaka sio masiara, ila nyingi mno.
Hela nyingi. Sahihi.
Young Africans wamemwekea karibia milioni 45. Sio vizuri.
Yes.
Simba alimwekea karibia milioni 40 Feisal Salum. Na alizungumza na tajiri mwenyewe, kwa sababu Feisal Salum yeye tajiri ndo anamtaka.
Mm. Okay.
Na wewe umeuliza kuhusiana na issue ya Fadlu Davids, nani ambaye alikuwa anasema anamtaka namba 10? Nani ambaye alikuwa anamtaka namba gani ambaye alikuwa anamtaka?
Yes. Mm.
Alikuwa anamtaka Feisal Salum Feitoto Abdallah, sio Morris Abraham.
Voice.
Morris Abraham amekuja tu kwa sababu ni mzawa na nini, amepewa nafasi, kama akivutiwa naye anaweza akabaki Simba. Lakini namba 10 ambaye alikuwa anamtaka haswa alikuwa ni Feisal Salum Feitoto Abdallah.
Yes.
Lakini Fei bwana, ushindani ni mkubwa sana kugombania saini yake.
Yeah.
Sio vizuri.
Yes.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni ngumu, lakini kwa sababu Mo ni mtu ambaye anaipenda Simba, ana fedha, lolote linaweza likatokea kaka. Na Feisal Salum yuko obvious. Nje ya Simba anasema bora aende akacheze wapi? Akacheze nje ya hapa Tanzania.
Nje. Yeah.
Amesema kabisa. Yaani hiyo nakwambia ni serious kabisa. Yes, Yanga wanamtaka na wameweka kiasi kikubwa cha fedha ambacho kinaweza kikamshawishi kweli.
Yes.
Lakini anaona tayari kashacheza Yanga, kwa anahitaji changamoto nyingine. Huo ndio uhalisia.
Mm. Ipo Kasumba. Tuendelee.
Yes, ipo kasumba ya baadhi ya mashabiki kwenye vijiwe vya kahawa na baadhi ya maeneo ambapo wanakutana. Licha ya ukubwa wa Simba, nafasi ya 4 kwa ubora kwenye renki za kafu, wanaamini Morris Abraham kama akienda Simba itakuwa amefeli, yani kashindwa kucheza Ulaya, ameenda Simba. Kwenye hili tupe elimu, kweli Abraham atakuwa amefeli akienda Simba?
Hapana, hapana, hapana. Kaka, sometimes kuna ukiona kuna eneo umeenda hata kwenye maisha hii nataka tupeane elimu kidogo hata ya maisha.
Yes.
Kuna sehemu unaweza ukaona hapa mimi ndio naenda kufanikiwa hapa, hii ndio njia yangu ya mafanikio, alafu ukaenda ukafeli. Umeelewa vizuri?
Yes.
Ukachagua njia nyingine ambayo labda ulikuwa huiamini kwamba unaweza kufanya nini ukafanikiwa, kumbe hiyo njia ndio ambayo ilikuwa inakupeleka kwenye nini, kwenye mafanikio. Kwa sababu mimi na wewe hatujui hatima ya maisha yetu ipo wapi.
Sahihi.
Hatima ya maisha yetu anaijua Mwenyezi Mungu. Wakati wewe unafikiria hapa mimi ndio naenda kufanikiwa, kumbe Mwenyezi Mungu kafikiria wewe utaenda kufanikiwa hapa. Simulia vizuri?
Yes.
Kwa hiyo kuna muda unaweza ukaenda njia ambayo sio sahihi, ukaona bwana hii ndio sahihi, kumbe njia ambayo ulochagua sio sahihi, njia ambayo unaenda sasa hivi ndio ikawa sahihi. Kwa kwangu mimi naamini Morris Abraham kwanza ni faida, kitendo cha kurudi tu Simba na akipata nafasi ya kucheza akaonyesha kiwango kizuri, ule ukuaji wake utakuwa kwenye mazingira mazuri zaidi.
Yes.
Mfano Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ametoka AS Vita akaenda kufanya trial moja kwa moja Genk.
Yes.
Ameenda kule si amefeli.
Yeah.
Amerudi wapi? Simba.
Simba.
Lakini unaona Simba anaenda anafanya vizuri taratibu. Tayari unaanza kusikia tetesi ya kwamba vilabu vikubwa Afrika vinafanya nini? Vinamhitaji. Leo kwa mfano tu baba amechukuliwa labda na Mamelodi Sundowns. Katika misimu miwili tu amekiwasha. Hiyo nafasi ya kwenda Ulaya atakuwa nayo, atakuwa hana.
Bwana.
Umeona?
Yes.
Kwa sometimes kila kitu ni hatua. Morris Abraham ambacho anapaswa kukifanya ni kuja hapa Tanzania
Yes.
na kuwadhihirishia Watanzania kwamba mimi nilipoenda Serbia sikufeli.
Yes.
Inawezekana labda mazingira, inawezekana pia labda mwalimu aliyokuwepo kwenye ile timu hakunipa nafasi ya kutosha, inawezekana labda pia ni kiwango changu. Hayo ni mambo matatu ambayo anatakiwa aje kuwaelezea Watanzania. Wapi? Uwanjani. Sasa akipewa nafasi Simba Sports Club na akaonyesha ubora, kwa sababu Simba ni klabu namba 4 kwa ubora. Simba ni moja kati ya klabu ambayo inafuatiliwa sasa hivi barani Afrika, inafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Hii inaweza ikampa nafasi ya kujitangaza, sio tu kucheza labda Simba, so inaweza akaenda akatakiwa labda na Wydad Casablanca, akatakiwa labda na Raja Casablanca, akatakiwa labda na Kaizer Chiefs, Orlando Pirates.
Sahihi.
Ikampa nafasi ya kusogea hatua moja mbele. Baada ya hapo hapaswi kukata tamaa, anapaswa kupambana tena, akionyesha kiwango bora kwa hizo timu ambazo zimefanikiwa zaidi pia, au hata hapa hapa pia Tanzania kwa Simba Sports Club, akionyesha kiwango bora inaweza ikamfungulia milango ya kwenda kucheza Ulaya Mashariki tena sehemu nyingine, na akaenda akafanikiwa.
Yeah. Yes.
Peter Banda, unamkumbuka Peter Banda?
Namkumbuka vizuri.
Aliwahi kutoka pale kwao Malawi moja kwa moja akaenda Moldova kwenye klabu ya ile inaitwa Sheriff, ile Sheriff Sports.
Sharif. Yes.
Alivyotoka Sheriff, alivyoenda Sheriff hakufanikiwa, alistruggle akarudi Simba kwa sababu kiwango chake kilikuwa cha kawaida, akafeli Simba.
Yes.
Simula vizuri, akaenda kwao Nyasa Big Bullets, mpaka leo yuko Nyasa Big Bullets, hajafanikiwa.
Yes.
Hapa katikati tulikuwa tunasikia tetesi kwamba alikuwa anataka kusajiliwa na Singida Black Stars, lakini hakufanikiwa pia.
Yes.
Kwa sometimes inaweza ikatokea uka shoot moja kwa moja ukaenda labda Ulaya, kumbe ulienda katika njia ambayo sio sahihi, lakini kumbe kurudi kwako hapa ukajipanga taratibu ndio ukaenda sasa kwa njia sahihi, na mwisho wa siku ukaja ukafanikiwa.
Sahihi. Yes.
Kwa kwangu mimi sio kwamba amefeli, hapana.
Yeah.
Inawezekana ukikaa naye chini ukizungumza naye Morris Abraham akakupa visa na mikasa mingi, kwa sababu asikwambie mtu kaka, huko Ulaya ambapo watu wanapalilia sio rahisi kama watu wanavyofikiria.
Yes.
Yaani sio kwamba unaweza ukatoka tu from nowhere, ba, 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 ukaenda ukafanikiwa, hapana. Huwezi kutoka ukaenda ukafanikiwa. Kuna vitu vingi vinaweza vikakufanya ukafeli kule. Haruna Moshi Boban aliwahi kutoka hapa akiwa katika kiwango bora sana, akaenda Sweden.
Yes.
Hakufeli kwa sababu alikuwa na kiwango kibovu. Alifeli kutokana na mazingira, aina ya maisha aliyokuwa anaishi hapa na maisha ambayo alikuwa anaenda kuishi kule Sweden, ndicho kilichomfanya akarudi wapi?
Yes.
Akarudi Tanzania.
Tanzania.
Kwa sometimes ukikaa na hao wachezaji ukiwauliza watakwambia Nenda kae na Mbwana Samatta. Mimi nishakuwa na Mbwana Samatta. Akawa anajaribu kuelezea historia yake jinsi alivyotoka hapa kaenda Kongo, Kongo mpaka anafika Ubelgiji, maisha ya Ubelgiji alivyokuwa ya upweke, umeona eh?
Yes.
Upweke, ana muda wote anatakiwa achezee game, akishamaliza hapo aina ya vyakula anavyokula, akitoka hapo anaenda mazoezini. Yaani kutoka kwake ndani ndani mazoezini, mazoezini ndani. Alafu ushazoea ku hang out na washikaji nini mtaani nini, mara upiga soda, rafiki yangu, sio rahisi kuadapt hayo mazingira.
Sahihi.
Lakini unapaswa kuwa hivyo kwa sababu professional player inabidi aadapt eneo lolote lile ambalo anaenda kufanya nini, anaenda kucheza. Ndio maana wenzetu wa Afrika Magharibi wamekuwa bora sana kwenye hiyo adaptation. Ndio maana wamekuwa wakifanikiwa. Kwa hiyo mimi itakuwa sio failure, bali anapaswa kurudi hapa ili ajiangalie, kwa sababu hapa ni nyumbani.
Yes.
Aangalie wapi ambapo anaweza kaanzia, then akashoot na watu wote wakashangaa, hey, huyu bwana mdogo kumbe alikosa tu nafasi ya kucheza na mwisho wa siku akafanikiwa. Huo ndio uhalisia.
Brother, shukran sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Yes, tupo na Kabwe hapa tunazungumza michezo na kile ambacho mlikuwa mnajiuliza, je, Morris Abraham anaweza akajiunga na klabu ya Simba? Ametuthibitishia na tusubiri tuone, kwa sababu mara kadhaa tumeona Mafia wamekuwa wakifanya makubwa kweli kweli. Hata Elie Mpanzu alienda huko Belgiji Genk, lakini Simba akamchukua. Zilikuwa taarifa za Chasambi kwenda Ujerumani, lakini pia akafanya Mafia wakamdondosha katika klabu ya Simba. Je, kwenye hili watafanikiwa? Ili ujue kama watafanikiwa ama hawatofanikiwa, ipo siku nyingine tena tutarudi tena kuzungumza naye Kabwe, lakini wewe tu hakikisha umesubscribe na uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Bye bye.